Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa MCC Rajabu Abdallah amefanya ziara kutembelea taasisi za dini kwa kutambua juhudi zinazofanywa na taasisi hizo katika kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Tanga kinathamini sana mchango wa taasisi hizi za dini kwenye kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mnafahamu serikali kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inaposema tunakwenda kutoa huduma za jamii, elimu, afya na maji, maana yake panahitaji fedha nyingi. Panahitaji fedha nyingi kwa maana ya kuweka miundombinu ya kufundishia, kwa mfano madarasa, nyumba za walimu na kadhalika, ili walimu wetu waweze kukaa mahala pazuri na watoto wetu waweze kusoma mahala salama, ili wapokee kile kizuri wanachofundishwa na walimu wao. Kwa mchango wenu mnaotoa kwenye swala zima la elimu, huko ndio kiunga mkono serikali kwa vitendo. Idadi ya sekondari mlizonazo kwenye mkoa wetu wa Tanga ina tafsiri lao zisingekuwepo sekondari zenu, lakini za taasisi nyingine pia binafsi, mfano wako wenzetu pia taasisi za Kiislamu pia wana sekondari zao kwenye mkoa wetu wa Tanga. Au zisingekuwepo sekondari hizo, maana yake uhitaji wa shule za sekondari kwenye mkoa wetu wa Tanga ungekuwa ni mkubwa sana. Lakini nyinyi kujenga sekondari hizi, maana yake mmechangia kuondoa uhaba wa sekondari kwenye mkoa wetu wa Tanga. Hivyo basi, Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Tanga kinathamini sana na kinajali sana uwekezaji wenu kwenye swala zima la elimu kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Nao viongozi wa dini wakamshukuru mwenyekiti na viongozi wa serikali kwa kutambua juhudi za taasisi hizo.
Kwa niaba ya waamini wote na kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu wetu Thomas John Kiangio ambaye yuko safarini Italy kwa huduma na wajibu za kikanisa jimbo letu, nipende tu kukupa taarifa fupi wewe na msafara wako upate kufahamu jimbo la Tanga na mipaka yake na huduma tunazotoa. Katika jimbo hili tunazo taasisi ambazo zinafanya huduma. Tunazo taasisi zetu, tuna parokia 44 au makanisa ambayo yana sehemu kubwa na maeneo makubwa ya kiutawala. Ninyi mnaweza kuita tarafa au ni wilaya, lakini basi tunazo hizo. Lakini katika hizi tuna parokia 44 zimegawanyika katika kanda 4 ambazo ni Tanga mjini na Korogwe, Handeni na Lushoto. Katika parokia hizi 44 zinatoa huduma za kiroho na huduma za jamii. Katika huduma za jamii upande wa elimu tunazo shule za sekondari 12 katika jimbo letu zinazotoa elimu, baadhi kuanzia form 1 mpaka kidato cha 4 na baadhi hutoa kidato cha kwanza mpaka cha 6. Tunavyo vyuo vya kati vya ufundi 5 na pia tunazo zahanati na vituo vya afya jumla 15. Malengo yetu makubwa ni kumhudumia mwanadamu kwa namna ya pekee, watu wetu tunaoishi nao bila kubagua, kabila zao, dini zao, itifaki zao za kisiasa. Na hivyo basi sisi tuna wajibu wa kumwona Mungu katika kila mwanadamu, kumsaidia kiroho na kimwili.
Tunapoona umesema mambo ya afya, ya elimu na kadhalika katika kuigusa jamii, kwamba serikali imefanya ikisaidiana na kanisa, aidha taasisi za dini. Na kwa mkoa wa Tanga imekuwa ni baraka kubwa sana kuliko mikoa mingine. Shule zilianzia Tanga, hospitali zilianzia Tanga, chuo cha elimu kilianzia Tanga, na imeenda hivyo vizuri sana. Na serikali imekuwa karibu vizuri sana sana mno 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 na kanisa katika utekelezaji huo kuhakikisha Watanzania aidha kwa maeneo haya wanapata hayo maisha bora, maisha tunayotazamia, hata kama kwa asilimia kadhaa, lakini basi wayapate.
Amani katika mkoa wetu wa Tanga, hasa jiji letu hili, amani ipo. Kwa hiyo napenda kukushukuru sana. Na umezungumza mambo mengi, mambo yanayohusu mahusiano yetu sisi na serikali, kwamba mambo haya ni ya msingi kweli kweli, na sisi tuseme tu kwamba serikali hajatuacha.
Pia Mwenyekiti Rajabu akawataka viongozi wa dini kuendelea kuhamasisha waumini kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kuendelea kuhubiri amani, kwani ndiyo tunu tulioachiwa na waasisi wetu.
Kila mmoja anapohubiri amani kwenye eneo lake, ndio maana amani imeendelea kutawala katika nchi yetu. Endapo amani ya nchi yetu itapotea, sidhani kama kuna mtu atakayeweza kuingia kanisani akafanya ibada wakati mitutu ya bunduki inanguruma. Amani ikipotea, sidhani kama kuna Muislamu ataingia msikitini kwenda kufanya ibada wakati mitutu ya bunduki inanguruma. Kama amani ikipotea, sidhani kama kuna watu watakaoweza kuthubutu kwenda shambani kuzalisha mali wakati mitutu ya bunduki inanguruma. Amani ya mioyo yetu ni kitu cha msingi sana kuliko kitu kingine chochote. Ili mnaowaongoza kwenye ibada waweze kufanya ibada kwa utulivu, waweze kupokea ile huduma ya kiroho mnaowapa, lazima kuwe na amani ya kutosha kwenye nchi yetu, lazima kuwe na amani ya kutosha kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Pamela Chaula, Tanga TV.